Keti katika uwepo wa Mungu wetu. Ninafurahia sana kuwa mchungaji wa Lutheran, lakini pia kuongoza Waluteri kwenye kumsifu Mungu kwa makofi ya shangwe. Waluteri ni wastaarabu kweli, yani wapigi makofi, wastaarabu. Yani hakuna kanisa lenye utaratibu na ustaarabu kama Waluteri. Hata piga makofi wengine wanakuangalia, wengine hawapigi, wengine wakati unamwambia piga makofi anakumbuka suti yake hajainyosha kwa mkono. Kama hujanyosha kwa pasi unanyosha kwa mkono hapa. Kwa hiyo nimeona wastaarabu wachache, lakini na sisi tuliovurugwa tupo, tunaotaka kumpigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Ngoja nikusomee andiko hata kabla sijahubiri, manake nitakuachaje na mimi ni mchungaji wa usharika huu? Siwezi kukuacha hivi hivi bila andiko. Unajua, unaweza ukafikiri tunakusumbua. Kwanza imeandikwa wapi kupiga piga makofi? Wewe mchungaji Kimaro kila saa makofi, makofi. Zaburi ya 47 mstari wa kwanza. Zaburi ya 47 mstari wa kwanza. Biblia inasema, enyi watu wote pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe. 1, 2, 3, kanisa zima tusome. Sasa, enyi watu wote pigeni makofi, enyi watu wote pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe. Ni andiko. Kwa hiyo ukiona kuna mtu hapigi kelele kwa sauti ya shangwe, na ukiona kuna mtu mchungaji anasema piga makofi, hapigi makofi, na Biblia inasema enyi watu wote pigeni makofi, ujue na hakika haujakaa na mtu, uko na kibwengo. I'm telling you sure. Na wakati ulipo hapo pembeni uendelee kukemea, yani wakati mahubiri yanaendelea katika jina la Yesu, najifunika kwa damu, huwezi kujua umekaa na nani, kwa sababu yeye si mtu. Biblia inasema watu wote na wapige makofi na kelele za shangwe kwa Mungu wetu. Na mimi nataka nione watu wanaoweza kumpigia Bwana kelele za shangwe na makofi. Oh yes, oh yes, oh yes. Inua tena mkono wako, piga vigelegele. Hallelujah. Sifa hizi ni za kwako Bwana. Hallelujah. Unajua, unaweza ukafikiri kwamba ni mchungaji Kimaro tu ametoka huko Kariakoo na roho ya kimachinga. Ni Biblia. Alafu acha nikuambie kwa faida yako hata kabla sijahubiri. Kumrudishia Mungu utukufu. Ukipata chance yoyote ya kumrudishia Mungu utukufu, mrudishie utukufu. Kama unaona nikizunguka kwenye madhabahu nikipiga magoti kila mara, kila wakati nageukia hapa patakatifu kupiga magoti, I'm not crazy. Na Wakatoliki sio wenda wazimu. We are very serious kumrudishia Mungu utukufu wake, maana anastahili kuabudiwa. Kwa nini mtu yeyote anayetaka kufika kwenye hatima yake, aliye na malengo ya maisha, awe na hakika lazima amrudishie Mungu utukufu. Haijalishi umeokoka na una upako kiasi gani, lakini lazima kila mara ujitahidi as much as you can na nafasi unayopata ya kumrudishia Mungu utukufu. Musa, hakuna mtu aliyeko hapa anayeweza kufikia upako wa Musa, lakini unfortunately Musa hakufika Kanani, hakureach the destiny. If you want to reach your destiny, mrudishie Mungu utukufu wake. Na Musa alifia kwenye mlima Nebo, hakuweza kufika Kanani. Aligawanya bahari ya Shamu, alitoa maji kwenye mwamba, na alipopiga ile miamba, hapo ndipo aliposhindwa kumpa Mungu utukufu. Akasema, ni mimi nimewatolea maji haya katika mwamba huu, enyi wana wa uasi. Hapo hapo Mungu akamwambia, kwa kuwa haukunitukuza na kunistahi mbele za watu hawa, hautafika Kanani.
Utaiona kwa macho lakini hautafika. Siku zilipofika, Musa alipanda juu ya mlima Nebo. Nimefika kwenye huo mlima Nebo. Mungu akamwambia Musa, Kanaani yako iko pale, na mahali napowapeleka watu hawa ni pale. Na ukisimama pale mlima Nebo ambako uko Jordan kwa sasa, hapo ndipo ambako Musa alikofia, na Mungu alimzika kaburi ambalo halijulikani mpaka leo. Lakini Musa alifia Nebo. Ukitaka maono yako yasifie Nebo, mpe Mungu sifa na utukufu. Ukitaka biashara yako isifie Nebo, mpe Mungu sifa na utukufu. Ukitaka karama na kipawa chako kisifie Nebo, mpe Mungu sifa na utukufu as much as you can. Kwa namna unavyoweza kila mara, mregeshee Mungu sifa na utukufu. Kila mara unapoona wachungaji wanaabudu, na hii imekuja juzi juzi tu ya wachungaji kutoa heshima. Mara nyingi Waluteri walikuwa wanapita tu, lakini Roman Catholic nimekaa nao sana na mapadri na nimeishi theolojia ya Kikatoliki. Si tu hapa madhabahuni kutoa heshima, kuabudu, lakini Mkatoliki hapiti kanisa. Yaani hata kama ana biashara anaenda huko, akipita mbele ya mlango wa kanisa lolote lazima ageukie kule kanisani na ageukie kwenye madhabahu. Anapita nje kule barabarani kwa alimaua, lakini lazima aabudu. Wakatoliki wote wote. Akiwa anakuja Morning Glory, hapa kuna Wakatoliki wengi, akiwa anakuja Morning Glory, akija pa, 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 akifika pale mlangoni haingii kwanza, lazima kwanza aabudu. Unamuona pale nje hivi ameabudu, ametoa heshima, alafu anakuja madhabahuni. Mluteri anakuja na banzoka, yani anatafuna. Akifika ndio anakumbuka wigi aliyakaa sawa, alishtue wigi hivi. Wapentekoste na wengine ndio kabisa. Yaani Waluteri na madhehebu mengine mnanipaga shida sana sana. Na akifika kwenye kanisa lolote lazima pia afanye alama ishara ya msalaba, lazima. Akifika hapa kabla hajaenda kuketi Mkatoliki lazima tena aabudu, atoe heshima kwenye madhabahu. Sasa Waluteri na wengine the rest, my God, anamalizia message yake anachati, hey, hata mimi nashangaa. Yani ndio anamalizia kuchati, anaingia kanisani. Mkome na muokoke tangu leo, sema amina. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, haleluya. Sasa nataka kuuliza kama mchungaji wenu, Biblia inasema enyi watu wote pigeni makofi. Nione watu wanaompigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele vya shangwe. Hayo makofi hayatoshi, piga tena, haleluya. Jesus, Jesus. Na nafikiri kuna haja kabisa ya Mungu anijalie nije kutafuta siku ya kufundisha somo la kumrudishia Mungu utukufu. Kuna maana kubwa sana. Lakini pia mashangilio katika ibada. Hatuwezi kukaa Mungu wetu anayependa sifa, Mungu wetu anayepaswa kuabudiwa, alafu tunakaa mrudishie Bwana sifa. Mrudishie. Jamani, kelele za shangwe ziliangusha ukuta wa Jeriko. Pengine kuna maukuta yameshika maisha yako. Una maukuta ya madeni, una maukuta ya magonjwa, una maukuta umekosa amani, una maukuta ya laana. Acha haya maukuta yabomoke kwa kelele za shangwe. Mungu wetu apigiwe sifa. Na oh my God, my Lord, my, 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 my. Nione watu wanaompigia Jehova vigelegele vya shangwe na utukufu, wanaosema acha maukuta yavunjike, yabomoke. Kuta wa Jeriko acha ubomoke. Maukuta ya madeni, maukuta ya magonjwa, maukuta ya laana, maukuta ya misiba, maukuta ya uharibifu ambaye ameshikilia maisha yako, maukuta ya umaskini na ufilisi. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema leo kwa kelele hii ya shangwe, acha maukuta ya familia yetu yadondoke, maukuta ya mizimu, maukuta ya mapepo, maukuta ya majini. Piga makofi na kelele za shangwe. Enyi watu wote pigeni makofi. Utukufu na Mungu wetu, heshima ina Mungu wetu. Sema haleluya. Yeah. Angalau kuna watu katika ibada hii. Wapo watu. Wako wapi watu walioko kwenye ibada hii? Oh Jesus.